Maisha ni kazi. Pale unapokuwa mtu mzima uko na afya nzuri, unaweza ukafanya kazi yoyote ile. Yoyote ile, sio lazima. Mwingine anaweza akasema nataka niwe na mtaji mkubwa. Mtaji hata uwe 20,000 unaanza, unafanikiwa. Pia hata nguvu zako hizi, nguvu za kulima, unaweza ukatumia nguvu zako ukawa na eka moja, eka mbili, baadaye ukavuna hata gunia 20, 30, hata maharage. Ni mtaji huo, baadaye unaweza ukakuta huko mbali sana na ukauza, ukaanza biashara. Ndivyo ninavyofanya mimi na familia yangu.
Nakumbuka historia zamani kabisa pale ulikuwa na eneo ambalo umelianzisha la choo cha kulipia. Itakuwa kwamba ile mtaji mdogo mdogo wa choo cha kulipia ndio umekufanya ufike katika hatua kubwa kiasi hiki.
Eneo lile lilikuwa chafu, ilikuwa sio zuri, lakini baadaye nikaweza kupata plani ni angalau nipate kidogo kidogo, lakini ile ni hela ya kujikimu. Lakini mimi asilimia kubwa ni mkulima. Mkulima, nalima maharage, nalima mahindi, napanda miti, nauza miti.
Uwekezaji wako umejaribu kunadhifisha jiji la Mbeya, limekuwa murwa kwa uwekezaji ambao umeuweka. Labda unatoa wito gani kwa wawekezaji wengine waone kwamba Mbeya ni salama katika uwekezaji?
Mimi namshukuru Mungu kwa hiki nilichokiweka na watu wamekipenda. Namshukuru Mungu na naombea na watu wengine wajenge, kwa sababu hii ni kama pension ya uzeeni.
Changamoto gani ambazo unakumbana nazo katika biashara zako ambazo labda unadhani kwamba ukizikuka, watu wanasema changamoto ni fursa, labda changamoto zipi ambazo unakumbana nazo, ambazo vikwazo mbalimbali unakumbana navyo, lakini hatimaye unafanikiwa na kiasi kwamba umemudu kuwekeza uwekezaji huu ulioweka katika jiji la Mbeya?
Vikwazo vipo vingi, lakini ni kuvumilia, kwa sababu kama una nia Mungu atakupa.
Eneo lako hili la hoteli lina mandhari nzuri sana, inavutia. Labda mtazamo wako wa mbali au mtazamo wako wa sasa, yani mpango kazi wako wa baadaye, unataka kufanya nini hapa?
Eneo langu hili nimeandaa, utakuta pana michezo, pana miti mizuri inapendeza. Katika kitu kingine hapa nataka nifuge wanyama ambaye naweza kufuga kasuku, tausi, tumbili na kadhalika na wanyama wengine, ambaye nitaandaa kitu kinaitwa zoo ili kuwe na usalama zaidi, ili wateja wangu waweze kuenjoy zaidi. Ndio mawazo yangu.
Utapenda kujua historia ya biashara, shughuli zako. Umetoka kwenye kilimo alafu baadaye umekuja kwenye biashara. Labda una miaka mingapi katika shughuli zako za biashara?
Mimi maisha yangu ni mkulima. Nilianza mkulima mpunga. Nimelima mpunga, nilikuwa nalima sehemu za Rujewa. Baadaye nikafungua biashara ya kwenda minadani. Nikawa baadaye na duka, baadaye nikahamia Mbeya. Kilimo cha mpunga nikawa nimekiacha, nikaendelea kulima huku na kufanya biashara na mtaji niliotoka nao Rujewa.
Okay. Kwa hiyo unataka kunieleza kwamba shughuli zako haswa, msingi haswa wa biashara zako zimetokana na kilimo.
Ndio maisha yangu, ndio nikoanzia.
Na biashara ya hoteli umeanza muda gani?
Baada ya kutoka Rujewa nilifika hapa nikafungua duka mwaka 1995. Nikafanya biashara tukiwa kule Uhindini 2010 na 2099 nikahamia Mwanjelwa, tukaendelea na biashara ya duka. 2005 nikafungua mgahawa. Mgahawa nikawa naendesha pamoja na duka. Kwa bahati nzuri baadaye nikapata wazo la kuongeza hoteli. Basi nikawa najenga hoteli kwa Hoteli nimejenga kama miaka 9 hivi kwa mikopo. Namshukuru Mungu, benki ya Posta ndiliyoweza kuniinua mpaka nilipofika hapa. Bila hivyo mimi ningekuwa bado niko mchanga.
Rafael Mahenge, mtoto wa mzee USUNGILO, umekuwa ni miongoni mwa watu ambao wananufaika na uwekezaji huu ambao amewekeza mzee.
Asante ndugu mwandishi. Ya, mimi sina mengi kwa sababu mengi ameshaongea mzee. Kama alivyosema yeye ni mwekezaji hapa mkoani Mbeya. Toka awali ametokea mkoani wilayani Lujewa akiwa mkulima wa mpunga. Baadaye akawa pia anajishughulisha na biashara ya duka. Akasogea Mbeya mjini. Mbeya mjini akaendelea na biashara ya duka vile vile. Baadaye akafungua mgahawa pale, ndio ambao imefanikisha mpaka kuja kufungua biashara ya hoteli. Ya ndugu mtangazaji, naweza nikasema biashara ya hoteli ni nzuri, ni nzuri kwa ujumla. Ina manufaa mengi, inakutanisha na watu. Kiuchumi una kidogo inasaidia, unapata mapato. Vile vile serikali inapata mapato kupitia sisi, tunalipa kodi kiujumla ya. Halafu inasaidia, imetoa ajira kwa watu. Kama mzee wangu ameweza kuajiri watu wengi sana kwenye mgahawa hapa hotelini, vile vile mpaka mashambani amepata kuajiriwa kupitia uwekezaji huu mdogo mdogo hivyo hivyo.
Labda unatoa hamasa gani sasa kwa wawekezaji wengine labda waje kuwekeza katika jiji la Mbeya? Maana mara nyingine unakuta hoteli zinakuwa chache lakini wageni wanakuwa wengi. Labda uwekezaji wa aina hii labda unatakiwa uwe kwa kiwango gani katika jiji la Mbeya?
Ya, ili mkoa wetu uweze kufunguka zaidi, tunahitaji uwekezaji kama huu uwe mwingi, sio wageni wanakuja, wakija wageni 200 300 tayari unakuta hoteli zimejaa. Hatuwezi kuamudu wageni wote. Kwa hiyo zinatakiwa hoteli ziwe nyingi, nyingi, nyingi. Mpaka sasa hivi naweza kukuta, unaweza kushangaa Mbeya nzima ina hoteli 4 5, hizi hoteli kubwa. Lakini tofauti na wenzetu Arusha, huwezi kuzihesabu hoteli ni nyingi. Arusha, Mwanza, hoteli zimezagaa nyingi nyingi. Kwa hiyo uwekezaji, nawaomba watu waingie wawekeze ili mkoa wetu uendelee kufunguka. Unapofunguka ndipo mapato ya mkoa yanaongezeka na ajira zinaongezeka zaidi.
Okay, mtazamaji wa MbeyaYetuOnlineTV, umemsikia mkurugenzi wa hoteli ya USUNGILO, kadhalika umemsikia mwanawe. Wanaelezea uwekezaji muhimu sana katika eneo hili la mkoa wa Mbeya. Ni muhimu kwa wawekezaji kuja katika mkoa wa Mbeya kuwekeza ili mji wetu unadhifike, mji wetu upendeze. Umemsikia mkurugenzi wa USUNGILO Hoteli Mr. Mahenge, kadhalika umemsikia mwanawe, wanaelezea changamoto mbalimbali wanazokumbana nazo katika biashara zao, lakini pia wamezungumzia namna ambavyo uwekezaji unapaswa kuwekezwa katika mkoa wa Mbeya. Kutoka hapa katika hoteli ya USUNGILO, naitwa Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.